Naam, ndugu mtazamaji wa Kapaka TV, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mfululizo wa makala pamoja na chambuzi mbalimbali, lakini leo hii tuko maeneo fulani ya Mbagala Kuu. Tumekutana na striker wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na vilabu vya Tanzania Prisons na Young Africans, si mwingine ni Herry Morris, mmoja kati ya washambuliaji bora zaidi kuwahi kutokea wa kizazi kipya katika nchi yetu. Kumbuka kwamba Herry Morris ni mshindi pia wa mataji mawili ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa kama mchezaji wa Yanga. Bwana Herry Morris, habari za siku nyingi kaka.
Hewa safi. Vipi kwema wageni?
Bwana, sisi tunashukuru na tunafurahi kuja hapa na kukuona ukiwa kwenye afya njema na morali pia ya kuzungumza kama hivyo ambavyo tunaona.
Sawa sawa.
Turudi katika hoja yetu ya ambayo imetuleta hapa. Wewe ni kocha kwa sasa hivi, pia ni mtu wa Yanga, upo karibu na Yanga, umecheza, inasemekana pia ni mshabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Toka kipindi ambacho unacheza hadi hapa leo ambapo umefika, unaitazama Yanga katika jicho gani? Yanga hii ambayo tunaiona ndani ya misimu miwili huu wa tatu.
Sawa sawa. Kwa kweli toka kipindi ambacho nacheza na sasa hivi Yanga ilivyo kimtazamo tofauti sana, tofauti na mwanzo ilivyokuwa, mambo yalikuwa yanakwenda upande wa management, upande wa mashabiki, upande wa wachezaji.
Ndio.
Sasa hivi unaona kabisa kwamba muhimili mkubwa ambao ni management imebadilisha vitu vingi sana, kiasi kwamba mpaka mashabiki wetu, wachezaji wetu na wao kuna tabia ambazo zilikuwepo zamani, sasa hivi wameziacha kutokana na kwamba timu sasa hivi inakwenda katika mpango unaotakiwa wa kisasa. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wachezaji vile vile wote, na inaonekana kama wapo kitu kimoja. Maana watu kama hamko pamoja hamwezi kupasua mawimbi kwa kweli.
Na kitu ambacho nakumbuka mwaka 2001 mwishoni kuja 2002 ulifanya vizuri sana mwaka 2001 ukiwa mchezaji wa Tanzania Prisons, na 2002 pia ulifanya vizuri zaidi na mkakaribia hadi kutoa ubingwa ukiwa kama mchezaji wa Prison, na katika safu ya mashambulizi kulikuwa na kaka Bwana Oswald Morris, mmoja kati ya washambuliaji hatari pia kuwahi kutokea katika soka la Tanzania.
Ndio.
Baada ya pale ukapata nafasi ya kuja Yanga, lakini kuna mambo ambayo yalitokea. Kitu gani unaweza kutukumbusha kuhusu usajili wako kutoka Prison kuja Yanga mwaka 2002 kwenda 2003?
Na kitu ambacho naweza nikakumbusha mambo sahihi kama unavyojua tena. Unakuwa unatakiwa huku, unatakiwa huku, lakini mwenyewe unaangalia kwamba wapi nikienda nitakuwa comfortable kucheza, wapi sehemu nzuri ya. Kwa mimi katika kuangalia kana kwamba Yanga nafasi ipo, sababu Yanga ndio ilikuwa ina struggle kwenye usajili, kwa maana hata kikosi chao hakikuwa bora sana.
Kwa hiyo uliangalia uwezekano mkubwa wa wewe kwenda pale na kufanya vizuri kuliko kwenda sehemu nyingine kwa wakati ule, na tuliona ulivyoingia pale kulikuwa na matarajio makubwa, lakini hayakuwa vile kutokana na balaa la majeruhi ambalo lilikuandama kwa kipindi kirefu katika maisha yako ya soka ukiwa Yanga, na ikafikia hatua ukaamua hadi kupumzika kabisa kucheza mpira wa ushindani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ulijisikiaje karia yako kumalizika katika kipindi kifupi wakati nchi ilikuwa na matarajio makubwa zaidi?
Na ni kweli kwangu haikuwa vizuri, sababu ndoto zangu bado hazikutimia. Nilikuwa napenda niende mbele zaidi. Ndio maana nikasema sasa hivi tunashukuru kwamba upande wa management umebadilika, upande wa mashabiki, wachezaji. Zamani mchezaji ulikuwa ukiumwa, hata kusema umeumia, watu wanasema bwana huyu muongo, hataki kucheza. Unaforce, unafosiwa, unacheza. Na sisi bado tulikuwa hatujakuwa at least kama sasa hivi kidogo watu kwenye mpira wamepevuka. Watu wanasoma, walimu wanasoma kozi za kufundisha, na hivyo wanasoma kozi za injury, mambo ya udokta, wanakuwa na elimu hizo mbili. Kwa hiyo mwalimu hawezi kukutumia wewe kama unaumwa. Lakini zamani sisi mimi mfano kama mimi hadi kuja kufikia majeruhi yangu kuwa sugu, kwa sababu nilikuwa si yani sijapona, lakini bado nafusiwa nicheze, naonekana kama vile nakataa labda kucheza, lakini hamna mtu, ndio hivyo. Ndio maana nikasema sasa hivi at least kidogo mpira wetu umebadilika, hasa upande wa Yanga, nianzia management, mambo mengi sana yamebadilika. Ndio maana Mpaka sasa hivi naona timu yetu ina shine vizuri.
Unaamini kama ungepata matibabu mazuri ulikuwa bado una nafasi kubwa zaidi ya kufanya mambo makubwa, ama ungekuwa katika uongozi ambao kama wa Yanga hii ambao unajali wachezaji, unafikiri majeraha yako yangeepuka kwa kiwango fulani na ungeendelea kutimiza ndoto ambazo ulikuwa nazo?
Ingekuwa kama kwa kipindi hiki ingekuwa vizuri, sababu ya maana kuna madokta na kuangalia maendeleo yako, jinsi ulivyoumia anajua. Watu na zamani madokta wetu sasa hivi na wao ya zamani dokta tu basi akishakuwa dokta, hata dokta tu ambaye ajui mambo ya michezo na viungo, lakini dokta basi anakuja huko. Lakini sasa hivi kwamba mambo ya dokta wa michezo wanakuwa na kozi zao kabisa, wanasomea, wanajua nini mambo mengi. Kwa hiyo hii inasaidia sana kwa sasa hivi kuwanusu wachezaji upande wa majeraha.
Kulitokea mvutano mkubwa kati ya Yanga na jeshi la magereza Tanzania pindi unatoka prison kuja Yanga. Je, ulikuwa ni askari hadi ule mvutano ukatokea vile? Tayari ulikuwa mwajiriwa,
Na mimi nilikuwa mwajiriwa kabisa
kwa hiyo ndio ikatokea. Kitu gani ambacho unakumbuka zaidi katika miaka yako mitatu ya kwanza ndani ya Yanga
ndani ya Yanga. Kitu ambacho nakumbuka kama mchezaji ni umoja wa wachezaji pamoja na mashabiki na viongozi, japokuwa timu kipindi kile timu zilikuwa zina financial vizuri sana, lakini yani ule umoja kwamba watu wamekuwa na spirit ya umoja, kwa jamaa tupambane, tupambane timu yetu.
kama mchezaji,
Hivyo ni vitu ambavyo mpaka sasa navikumbuka, na hata mimi nahisi ninaviona kama bado vipo, hiyo mentality bado ipo inaendelea ndani ya Yanga.
Na ukitazama aina ya mastreka kipindi ambacho labda tuzungumzie mwaka 2002 kwenye ligi, labda ukitazama kule Prison ilikuwa ina mtu kama Oswald Kakala, ilikuwa tu wewe, kuna Victor Kiloko, kwa kina Msupa, yaani ni timu ambayo ilikuwa imeenea kuanzia nyuma hadi kwenye idara ya ufungaji.
Ndio.
Lakini tukitazama kwenye ligi zetu za sasa hivi ni nadra sana hata kwenye timu za kawaida kukuta mfungaji wa uhakika. Unadhani ni kitu gani ambacho kinachangia kupungua au kutoweka kwa aina ya washambuliaji kama ilivyokuwa nyie? Sababu ukitazama 2002 wewe wakati uko Prison pamoja na Oswald na akina Kiloko, timu kama Coast ilikuwa ina mtu kama Kimaazi, mfungaji bora, Mtibwa ilikuwa na Bukangwa, mastreka ambao wameenea Tanzania, kina Malibuju, kina Monjalise, lakini kwa sasa hivi ni nadra.
Sasa ukija Singida unakuta kina Omar Bunju, kina Shujaa Jija.
Ukija striker top Tanzania ni Clement Mzize.
Mimi hapa niseme sio upande wa strikers tu. Ukiangalia sasa hivi vipaji vingi, ukianzia namba 1 hadi 11 ndani ya nchi yetu hakuna viwango kama vile ambavyo vilivyowahi kupita. Hii ni kwa sababu sasa hivi mpira umekuwa biashara, mpira umekuwa na madalali wengi sana. Zamani mtu kama unajua unacheza mpira, hakuna mambo ya mtu kudalalia, sio kwamba hawa wanaita mameneja. Mameneja sijajua huko nchi za wenzetu mameneja wanasurvive vipi, lakini tofauti na sasa hivi sisi kwenye nchi yetu, kuja upande wa manager, kuja upande wa wachezaji, yani kumekuwa na ubinafsi sana. Kuna kama mimi ni mwalimu tayari ninakuwa na timu yangu ninayo, kwamba watu wangu kila ninapoenda ninao, na sielewi wana maslahi gani wanayapata. Na ukija kwa meneja vile vile, ina maana meneja anapokupeleka sehemu na yeye anakuwa na chake, ina maana kama sehemu hajakubaliana huwezi kwenda. Sasa hivyo vitu vinachangia sasa hivi kwamba mpira kama vile umebinafsishwa mpira, yani mtu tunaona vipaji vingi vinaishia mitaani, tofauti na zamani. Zamani kama mtu na kipaji, watu wadau tu, hata ujue umetokea wapi, wanakusimamia, mtu unakwenda mpaka unafika sehemu ambayo wewe mwenyewe unashangaa. Lakini tofauti yani sasa hivi nafasi kama hizo chache sana. Tuna academic nyingi zipo, lakini na hizi academy zipo na walimu wengi wazuri wa Kitanzania ambao nao wamecheza kwenye ligi zetu. Ukienda mfano Azam, ukienda Simba, ukienda Yanga, ina maana zile ni academic za timu ambazo zina wachezaji ambao walicheza muda mrefu nyuma, lakini bado hatuoni, yani kuna vitu tunataka tuvione, yale mazao, na hii yote mimi nasema yani labda tu ningesema tu apatikane mtu wa kusimamia mpira huu unavyotakiwa.
Mazao ya
Kwa sababu kama sisi ni coaches, mfano kama mimi ni coach, sawa, Hapa kuna baadhi ya kozi ambazo nimezipata, lakini nashindwa kujiendeleza kutokana na kipato na maisha yetu ambayo jinsi yalivyo. Ili kama sehemu zingine tunaona wenzetu Burundi huko
Yeah, wamewekeza sana.
wamewekeza kwenye upande wa coaches, na maana wanaangalia bwana watu wetu waliostaafu mpira, nani ana ideas ya ukocha, wanachukuliwa, wanadhaminiwa, wanatengeneza. Lakini sisi tunashindwa kupata vile vipaji ambavyo vilipita kwamba tukavitunza, kutokana na kwamba unakuta watu wengi ambao wapo kwenye mpira sawa. Kwa hiyo kwenye mpira kuna vitu viwili kwangu mimi nadhani ni muhimu sana, kama ukiwa kiongozi, kama ukiwa kocha. Cha kwanza upendo, na cha pili yani upendo, na cha pili kujitoa kwa watu, kuhangaika huku na huku kuangalia vijana. Lakini sasa hivi hivyo vitu hamna. Ukiangalia mpira kuja yani sasa hivi kuna makundi kuja huku, kuna makocha hawa, kuna viongozi hawa, wana watu wao, maisha yanaenda. Unakuta zile talent zingine ambazo za makocha kama sisi zinapotea. Mfano ukiangalia, mimi nikiangalia kama upande wa strikers ambao tuliwakuta na tulikuwa nao, je, nikiangalia Machupa sio kocha Tanzania. Je, nikiangalia Gabrieli sio kocha Tanzania, hata kama kocha lakini sio kwa viwango vile. Nikija niangalia Madaka Sulemani bado, nikija nikiangalia Sekilojo Chambua yeye kidogo aliingia ingia Yanga, lakini baadaye akaja akatoka. Je, nikiangalia kina Nyamira sijui kina nani sijui nani
Mohamed
kwa unakuta wale watu ambao
wana nafasi ya kutoa vitu.
walikuwa na nafasi yani labda tulikuwa na nafasi ile kwamba tuonyeshe vijana kwamba bana mpira unachezwa hivi, tunakosa nafasi hizo na umri ni namba unazidi kwenda, mtu huwezi kuungana tena kwenye mpira tena kusema unganie mpira kwa familia na kufanya, inabidi mtu tena ujichanganye sehemu zingine, lakini bado tunahitaji mapinduzi ya soka ili nchi yetu irudi kwenye kiwango kama kile kama cha zamani.